Bwana Godi, vipi?
Wewe kitu wewe unafahamu nini? Kitu gani ambacho ukifahamu ambacho
Tumewakuta hapa hatujui nini shida.
Acha kutuvuruga mjomba. Acha kutuvuruga. Sisi tunasubiria matokeo ndani. Au mwandishi wa Tanga nini?
Mwandishi wa Tanga.
Barabara 21.
Shida nini Godi?
Wewe tuache, sisi tunasubiria jambo hapo. Sisi tunasubiria jambo. So wamesema na kikao chao. Sisi tumepata za ndani, tumesikia bwana wanachama wa Yanga na sisi tumekuja hapa tusikilize nini kinaenda kuhukumiwa, lakini sisi hatuchezi mechi. Viongozi wa Yanga wakae wajue kabisa mechi hii hakuna. Hakuna mechi. Sisi tumekuja hapa sio kwa bahati mbaya. Tumekuja yani mechi hakuna, hatuchezi mechi. Kwa hiyo usifanye wewe hujui uko na hawajakualika huko ndani huko. Hujapewa mwaliko, wewe hujui kama umealikwa huko ndani.
Siku ya kazi sisi tumekaa huko.
Wewe unajua nimeacha shughuli zetu sisi. Wewe endelea na watu wako wa Tanga. Endelea na watu wako wa Tanga.
Godi, kikubwa wewe nini ambacho kimekufanya ufike hapa na labda unawaambia nini viongozi wako?
Hili si eneo la kawaida tu ambalo watu wanatumia siku zote. Wao wako ndani na vikao vyao, waendelee na vikao vyao wamalize, lakini sisi tuko hapa nje na sisi tuna vikao vyetu. Sisi hatutaki mechi. Viongozi wa Yanga wakae wajue kama bodi ndio ile ambayo iliahirisha mechi ile, bodi si hatuihitaji. Hatuihitaji kwa sababu hatuna imani nayo. Na kama tumesema bodi hatuna imani nayo, hatuwezi kupangiwa mechi na watu ambao hatuna imani nao hata siku moja. Hatuwezi kupangiwa mechi na watu ambao hatuna imani nao. Wameshatuonea sana, washatufanyia mambo mengi ya kihuni. Tuwezi kukubali uhuni unaendelea, na sisi ndio wenye timu. Timu ni ya kwetu, ya wanachama. Sisi ndio wanachama hai wa klabu ya Yanga. Hatuko peke yetu, tuko zaidi ya milioni 30 nchi. Tuko zaidi ya milioni 30. Wote kauli yetu ni moja tu. Hatuchezi mechi. Hatuwezi kucheza mechi bodi kwa hiyo bado iko madarakani. Anaendelea kuwepo kwa yeye nani? Kwani kujiuzulu kuna shida gani? Si ang'atuke tu.
Kwa nini hamtaki kuheshimu maamuzi ya viongozi wenu? Si viongozi wenu?
Viongozi wetu ni wa Yanga, viongozi wetu ni wa kina nani?
Kuanzia bodi ya ligi lakini pia TFF pia.
Sisi hatuna imani nao. Sisi hatushakwambia sisi hatuna imani nao. Kwa sababu wao wameshindwa kufanya yale matakwa ya kimpira wanavyotaka shekhe. Matakwa ya kimpira nyie hamuoni Misri walichokifanya? Al Ahly kakataa kucheza mpira. Alivyokataa kucheza mpira bodi ya ligi ya Misri hamjaona alichofanya maamuzi. Watu wameitwa uwanjani wewe ndio pointi 3. Wewe mtu anagomea mechi saa 8 za usiku. Kiolela olela tu. Alafu wanakaa mtaani huko wanatamba. Wanakaa mtaani huko wanatamba kwamba kweli walikuja na basi hapa la mbuzi na wazee. Kwa hiyo wanajua walichokifanya. Yaani wamefanya makusudi kukataa ule mchezo. Uthibitisho unaotaka katika sema msemaji wa klabu ya Simba. Kasema CEO wa Simba. Wewe hujamsikia? Msemaji wa Simba nani?
Msemaji maana yake nini?
Msemaji wa Simba nani? Ahmed Ally. Kasemaje msemaji wa Simba?
Alikuwa anazungumza katika hali ya
Wewe.
Hamna utani Ukweli huo.
Wewe. Wewe. Wewe.
Ukweli huo.
Wewe.
Alikuwa anamtania nani sasa?
Sikiliza mjomba, usituvuruge.
Ni taarifa rasmi.
Ndio.
Msemaji wa taasisi akisema taasisi imezungumza. Kameshasema msemaji, kashasema siona, kaseme nani? Kwa kuthibitishia kwamba hapa alikuja na mbuzi na wazee wachawi wachawi.
Na wazee.
Alafu wewe jifikirie hivi wewe mavaa jana si wamewalika wale wazee? Waliwalika wapi? Si mmealikwa baa nyinyi? Hivi klabu ina wazee kabisa ile wanakaa baa wanashindwa kwenda kukaa hata makao makuu. Wazee wa Yanga wakiitisha kikao wanawaita wapi? Si wanawaita makao makuu ya klabu? Wazee wa Yanga wanawaita makao makuu. Kwa nini nyinyi wazee wa madunduko wanaenda kuwaita baa mnaenda kukaa baa? Hivi nyinyi mwezi mtukufu wote wa Ramadhani mnaenda kukaa baa na vizee vile? Hivi mpo sawa kweli? Mwezi mtukufu mmeenda kukaa na vizee baa ndio anatoa tamko lao. Acheni nyie, tuheshimuni kwenye mpira. Mpira unaendeshwa na taasisi. Taasisi lazima iwe na makao makuu yake.
Kama wamekiri kwenye gari msemaji wao kulikuwa kuna mbuzi pamoja na wazee, kwa nini na nyie msiamue kutumia busara kama wao?
Sisi hatutaki busara, sisi tunataka kanuni na sheria zifuatwe. Kanuni inasemaje? Baada ya wao Taifa Stars walifanya mazoezi?
Hawakufanya.
Taifa Stars walifanya mazoezi?
Hawakufanya.
Kimetwangwa kijatwangwa?
Kimetwangwa.
Simba nani? Simba nani? Mbona timu ya taifa haijagoma na anaiongoza yeye Karia? Timu ya taifa haijagoma, mbona anaiongoza nani ile timu ya taifa kwenda kule? Kwani timu ya taifa imecheza na hakufanya mazoezi ya mwisho pale kwenye ule uwanja? Hata hapa Simba mgeni, kwa sababu hapa hakuwa yeye mwenyeji, hakuwa mwenyeji, alikuwa mgeni.
Na kanuni inavyosema.
Hivi viwanja msivichukulie poa, nimewaelekeza na waelekeza tena. Inter Milan hana uwanja, AC Milan hana uwanja. Kiwanja kinabadilika jina.
National Al Ahly hana uwanja shekhe, anakodisha. Ukishakuwa we mwenyeji, uwanja tayari unaotumia ni mali yako, unalipia gharama za mchezo, unalipia kila kitu. Total cost yote ilikuwa ni ya klabu ya Yanga. Mmetupigisha shoti ya hasara hapa. Sisi tumelipa gharama, alafu mtu watu wakuja kuangalia mechi hakuna. Mechi haichezwi. Machukulia poa, eh? Machukulia poa. Kuna uwanja unaitwa Giuseppe Meazza. Kuna uwanja unaitwa San Siro. Hayo ni majina, lakini uwanja ni wa serikali ya Italia. Huu uwanja kwa siku ile ya mchezo ulikuwa mwenyeji ni Yanga Afrika. Heshimuni kwanza hilo kwamba uwanja ulikuwa ni wa Yanga Afrika, na hili namwambia tena Engineer Hersi Ali Saidi, rais wa klabu ya Yanga, tunapotumia uwanja huu wa Mkapa kwenye mechi zetu za nyumbani kwenye club national team, kwenye national level ya club, umenielewa? Huu uwanja tuupe jina letu sisi, la jina ambalo linatokana na Yanga Afrika. Yani Lupaso ibaki kuwa ni uwanja wa timu ya taifa basi, lakini tunapotumia kama klabu tuwe na jina letu, aidha turudi kwenye Kaunda Stadium tuuite Kaunda, ama tuuite jina lingine lolote ambalo litakuwa linatokana na maamuzi ya wanachama, ili wao wanauheshimu. Tunapocheza Yanga watu wawe wanatunza heshima kwamba unaenda kwenye uwanja wa Yanga, hauendi kwenye uwanja mwingine tofauti na wa Yanga.
Ni hali kama watani wenu wakikubali kurudisha fidia zote ambazo zinapotea.
Si hawa hawatuhusu shekhe. Ngoja kwambie, sisi kwanza hawa hawatuhusu. Sisi hapa tunalia na bodi ya ligi. Na ndio maana tunawaambia TFF, tunawaambia bodi ya ligi, sisi hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuwezi kupangiwa mchezo na bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi kama wao hawawezi kujiuzuru, basi waendelee na ratiba zao na sisi hatuchezi mpira.
South Africa, South Africa. South Africa nimemleta.
Sisi tumetoka South Africa kuja kutetea wanachama na mashabiki waliotoka South Africa kuja kuangalia dabi. Wakati serikali inahamasisha michezo kuendelea, Mama Samia anachukua pesa anatia kwenye goli la mama ili kuinua michezo yetu. Mtu anadiriki kutumia busara kuliko kanuni za mpira. Sasa sisi tunataka tuelewe mpira wetu unaendeshwa na busara au kanuni. Tukishajua kama mpira unaendeshwa na busara au kanuni, tujue hizo busara zitakuwa zinatolewa na kina nani. Hilo ndio lengo letu sisi. So busara inatumika kwenye Simba na Yanga. Kuna timu huku nyuma zinaumizwa. Alafu Simba na Yanga ni kubwa kuliko timu ya taifa. Kwa nini Morocco hatukufanya mazoezi na timu ya taifa imecheza? Hakuwepo Karia Yesu ndo rais wa TFF, ameshindwa kuitetea timu ya taifa. Hatujapigwa chuma mbili. Kwa hiyo sisi tunataka sheria za mpira, hatutaki busara za watu. Busara sisi tuzipeleke kwenye familia zetu. Sawa baba? Tupeleke kwenye familia zetu, sio kwenye mpira wa miguu. Tutakuwa tunakwamisha taifa letu kuinuka kimichezo kwa sababu ya busara. Wenzetu wanatumia sheria, sisi tunataka busara. Busara sisi hatuzijui. Busara ipo kwenye ibara ngapi? Sisi hatujui busara imeandikwa ibara ngapi?
Au kanuni ya ngapi?
Turejee hapa.
Ndio.
Nadhani ni nani aliyekuwa na makosa? Simba, Yanga au bodi ya ligi?
Simba, Yanga, TFF walishakaa kikao na kukubaliana kugomea mechi. Sawa? Simba, TFF na bodi ya ligi walikubaliana mapema hii mchezo kuahirisha. Ndio maana unaona Yanga tunaojua mpira hatutaki mambo haya yaendelee. Tunaharibu mpira wetu. Sisi hatukubali, hatuungi hoja ya kuharibu mpira wetu. Waliokuwa hapo unaona mashabiki wa timu gani? Na wanachama wa timu gani? Yanga Afrika. Tunakuja kutetea mpira wetu. Hatutaki mpira wetu ufe. Tunasemaje? Hatuchezi. Hatuchezi. Aidha bodi ya ligi jiuzuru au si tushushwe daraja. Wao si wanataka tushushe daraja. Si wamemsevu mtu kumshusha daraja kwa sababu kagomea mechi saa 8 usiku. Barua hajaenda TFF saa 8 ashatoa taarifa kwa umma. Hatutoingiza timu. Ina maana yeye ndio anatuongoza mpira wetu.
Na huo umma gani? Umma wa saa 9 usiku.
Saa 8 usiku anatuma taarifa kwa umma, watu wanaamka asubuhi wanakuta taarifa leo hatuchezi mechi. Barua hajaenda hata bodi ya ligi. Masaa 72 aliisha. Kiashiria gani kilichosababisha mechi isichezwe? Wewe unafikiri wenzetu ambao wako South Africa, ambao wako Iringa, wako Mbeya, wako Tunduma, walitumia gharama zao zinarudishwa? TFF arudishe gharama zote, mashabiki waje Taifa, tutacheza. Tumepata si msiba hapa, mwanachama wetu ameacha familia yake kafa, wanarudisha uhai wa yule mtu
Hata gharama moja
eh?
Hata kitu kimoja.
Sasa sisi tunachoomba sisi, mpira uongozwe na sheria, sio busara za mtu. Hatutaki busara. Tunachoongea neno moja, sisi hatuchezi.
Kwa hiyo wakijiuzuru na
Tutacheza, tutakuwa na imani na bodi ya ligi mpya na tutaiangalia. Wakirudi wale wale, hatuchezi. Hii bodi hatuiamini. Bodi hii hatuiamini tena.
Hii bodi ya gari bovu.
Hii bodi ya ligi
ikivunjwa ikaletwa nyingine, tutacheza tukiwa tuna matamanio ya kuiangalia bodi ilokuja ina mabadiliko.
Bodi mpya.
Kwani timu ndogo za chini zinaonewa? Sheria zinafanya kazi kwenye timu ndogo ndogo. Simba na Yanga kwa nini? Kwa nini kwa Simba ndo abebwe? Msemaji wetu sisi alisema kidogo tu, akatuma ukurasa wa Instagram kidogo, kuna timu inanufaika kupitia manufaa marefari, akaonekana kaleta taharuki. Leo rais wa TFF ndio kusimama kuja kuzalilisha taifa sisi kwamba tukacheza sinema. Anamzalilisha mkuu wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan hajacheza sinema. Anadharau tasnia za watu. Anajua kuna watu wanalisha familia zao kupitia filamu.